Lock saving account. After lock saving account, open account. After ukisha open account, itakuletea hapo target, ile pesa ambayo unataka kuweka ama ile pesa ambayo unafikiria ambayo ni sahihi kuweka wewe kwako, unaweka target yako. After target unaweka ni pesa ngapi ile ambayo ni target, alafu utaweka months, zile miezi ambazo unataka uweke pesa yako kwa hiyo ndani kwa simu yako, alafu hiyo miezi inategemea itatoka kwenye mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita. So ladies and gentlemen, it's another day, it's another class, and it's another topic with the same teacher, that is KG Chipande. And I do always advise people that you make sure that you subscribe and you make sure that you like as well and share the video, because we always teach new things and we always talk about different things that can help, inaweza zikasaidia watu tofauti tofauti. So for today, kwa leo nataka tuongelelee kuhusu story nzima ya M-Pesa. We need to speak about M-Pesa. Tunajua M-Pesa ni nini na tunajua watu wengi sana wanatumia M-Pesa. But kitu ambacho kitakushangaza kwenye M-Pesa ni kwamba wengi wale ambao wamesafiri ama those people ambao wamesafiri nje ya nchi, wengi wao wanashindwa kutumia M-Pesa. Inaweza ikakuwa kwako wewe ambaye unafahamu, inaweza kuwa kama easiest thing, eh? But leo nataka nikuelezee ubaya wa M-Pesa, uzuri wa M-Pesa na kitu gani ambacho kina usiri wa M-Pesa ambacho kinaweza kusaidia wewe. First of all, ili swali nimeulizwa ambapo the main question ambayo nimeulizwa ambayo imenifanya nikuje kwenye whiteboard leo ili tuweze kuongea ni swala zima la lock account, eh? Lock account kwa M-Pesa, lock account. Kuna mtu amekuja ameniuliza, "KG, talk about this lock account, kwa sababu mimi niko Oman, najaribu juu chini kuweka pesa zangu kwenye lock account lakini nimeshindwa. How am I going to lock my account? Kwa sababu hata banki yangu ya Kenya siwezi tuma pesa nyumbani na sitaki kumpa mtu pesa nyumbani aniekee." So talk kwa mpango mzima niongelele kuhusu lock account kwenye M-Pesa. So ebana, mimi sitachelewa na hakuna story nyingi sana, but before tuendelee, nataka niambie kitu watu. Kuna hichi kisimu hichi wenyewe anakitaka tururu, sijui anakitaka tululu, sijui nini nini, aka kasimu. This is the mobile phone that I'm using and I need to advise you pia wewe, na siku moja pia wewe insha Allah Mwenyezi Mungu akuajalie ununue hichi kisimu ili utumie M-Pesa yako hapa. I know a lot of people, they do use M-Pesa application, wanatumia ile application M-Pesa kwenye Android ama kwenye simu ya iPhone, that is iCloud yoyote ile, lakini I do advise this sim hii inakuwa more secure than ile simu nyingine, kwa sababu ile simu nyingine it's easy to be hacked, na hata akaunti yako ya M-Pesa pia kwenye ile application ikakuwa hacked, mwisho wa siku ikakuramba ama kikakuramba pesa yako ikachezewa na watu tofauti tofauti. But ukiwa na haka katululu haka, hakuna mtu atakuchezea mchezo na haka. Eka sim card yako hapa, tumia hapa, tuma pesa hapa, eka pesa hapa, fanya transaction yako hapa, kila kitu hapa, kila kitu hapa. Hapo unaweza kata milioni 1 hapa na kusitokea la kutokea, itakuwa safe vizuri kabisa. Na hata kikipotea hichi kisimu, mtu anaweza kidharau kukiokota, ama hata kikidharau kukitumia yeye kwake mpaka kupata pin inakuwa na ugumu pia. Bora usisave namba yako ya si, yani usisave pin namba yako hapa ndani, usisave namba yako ya ID hapa ndani. It's just a contact ambazo utakuwa una save hapa ndani. So yeah, we are done with this. So let's go back to lock account ambayo iko kwenye M-Pesa, ambayo lock account kwenye M-Pesa unaipata. So twende haraka haraka tuanze kuangalia how do you get lock account, ama ni jinsi gani ambayo unaweza ukafungua lock account, alafu tutakuja tuongelelee advantages zake, yani uzuri wake na ubaya wake wa lock account. Je, ina faida wewe kutumia ama kuweka pesa kwenye lock account, na ule usahihi wake kwamba ukiweka pesa kwenye account unaweza weka kwenye muda gani mchache ama muda gani mrefu unaweza weka pesa kwenye lock account? Na je, ukiweka pesa kwenye lock account kuna venye ambavyo unaweza ukapata emergency ile pesa ikakusaidia, ama ukishaiweka kwenye lock account ndio hivyo haiwezi kukusaidia? Mwanzo tuanze kuangalia huyu dada, tumjibu swali lake mwanzo. Ameniuliza a very simple question, yeye lock account ataipata wapi? So we'll go one by one. So utaenda kwenye M-Pesa yako, direct to M-Pesa yako. Ukishaingia kwenye M-Pesa, let me go to my M-Pesa. This is M-Pesa, Safaricom M-Pesa, M-Pesa. Option ya kwanza kwenye M-Pesa ni send money, withdraw cash, buy airtimes, loan and service, lipa M-Pesa. Kuna my account, mwisho ni ya my account. So we go to loans and service. Kishaingia kwenye loans and service, tunaanza kwenye loan and service. Tuandike hapa, usiseme KG haukuwa mpole, ulikuwa mbio mbio. So twende loans and service mwanzo. Loans and service. Loans and service. After loans and service tushuke chini. Chini itakuja M-Shwari na M-Pesa, M-Shwari na KCB M-Pesa. So tutaingia kwenye M-Shwari. Let's press M-Shwari. Tutaingia M-Shwari. After loans and service tutaenda kwenye M-Shwari. I guess I'm so right here, M-Shwari. After M-Shwari, so M-Shwari option ya kwanza utapewa send to M-Shwari, withdraw from M-Shwari na lock saving account itakuwa option ya tatu.
So tutaingia kwenye option ya tatu hapa kwenye lock saving account, eh? Lock saving account, hiyo ni option ya tatu, of which kuna ukishakuja kwenye lock saving account kuna open account ya kwanza, kuna save, kuna withdrawal, kuna check balance, kuna mini statement. Sasa hapa kwa sababu haujaanza utabidi uingie kwenye open account. Open account, open account. Na kwenye open account vile vile pia utaambua from M-Pesa ama from M-Shwari. You can just use from M-Pesa, utaweka hapo from M-Pesa. Pesa utaulizwa target, what's your target? Target itabidi uweke pale kama target yako ni shilingi ngapi, yani unataka uwe target ya how much. Kuna mtu aliniambia nitumie mark pen ya black, okay. Utaamua pale uweke target ya how much, so acha niweke 200,000. 200,000, yeah, 200,000. Utaweka target yako kama ile pesa ambayo unatarajia uiweke, yani ile pesa ambayo unatarajia wewe uiweke. Utaweka target ya let's say mimi nimeweka target ya 200,000, alafu utaulizwa period, of which period ni ule muda wako ambao unataka kuweka, of which muda unatoka kwenye 1 month to 6 months ambao utaweka, let's say mimi acha niweke 6 months. So 6 months I've kept, enter amount, ile amount ambayo nataka kuweka acha niweke 20 bob, enter pin, open lock saving account 200,000, period of 6 months and deposit cash 20 shillings. Yes, itatuma pap pap message to unlock the bonus, alafu utapata me. So it's easy as that, yani ni rahisi kama hivyo tu, yani hakuna kitu ngumu. Acha tuanze pole pole. M-Pesa, loans and services, tutaingia kwenye M-Shwari. After M-Shwari, lock saving account. After lock saving account, open account. After ukisha open account itakuletea hapo target, ile pesa ambayo unataka kuweka ama ile pesa ambayo unafikiria ambayo ni sahihi kuweka wewe kwako, unaweka target yako. After target unaweka ni pesa ngapi ile ambayo ni target, alafu utaweka months, zile miezi ambazo unataka uweke pesa yako kwa hiyo ndani kwa simu yako, alafu hiyo miezi inategemea itatoka kwenye mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita. Sasa nataka tuangalie advantage ya kuweka pesa kwenye lock saving account. The one thing ambayo unafaa ujue ni kwamba pesa yote ambayo utaiweka ambayo hauta withdraw mpaka ikuwe mature, yani kwa mature ni kumaanisha kama umeweka a period of 6 months, ile pesa inafaa ikuwe pale pale mpaka kwenye 6 months. Na let me tell you that it's only 1 month, yani mwezi mmoja, mwezi mmoja mpaka miezi sita, 6 months only. Hauwezi exceed than this, you cannot exceed than this. Yani huwezi ukaweka miezi 8, miaka 2, sijui miaka moja. Kama ulikuwa anakuambia nataka kuweka pesa yake kwa Saudi Arabia, nataka kuweka pesa yake kwa local account for 2 years, ili akirudi nyumbani pesa hiyo iko pale. It's not possible kwa M-Shwari ama kwa local account. Inabidi uiweke mpaka miezi 6, ukishaitoa uweke tena mara ya pili. Na they always give you interest. Yani ukiweka pesa yako pale ndani, kama umeweka let's say maybe umeweka target ya 200,000, umeweka target ya 200,000, siku ukija ukiwithdraw hizi pesa kuna bonus ambayo utapewa ya kwa sababu gani utakuwa umesave na M-Shwari, so they'll give you a bonus that they will calculate into percentage kulingana na ile pesa ambayo umeipata. That is one of the advantage. Alafu mwingine ameniuliza kwamba je, anaweza akatoa hiyo pesa immediately endapo atapatikana na shida yoyote? The only time ama the only limit time ambayo unaweza ukatoa hii pesa wakati iko kwenye lock account ni only 48 hours, yani baada ya masaa 48 ndio unaweza ukatoa hiyo pesa. Let's say like uko na pesa tayari like 120K, 120,000 kwenye M-Pesa, alafu mamako ni mgonjwa, mtoto wako ni mgonjwa na unataka kutafuta 10,000 hapa ama 2,000, itakubidi withdraw ile pesa leo. Ukisha withdraw ile pesa leo itaingia kwenye M-Pesa yako account ambayo unaweza ukaitumia after 48 hours. So ukiitoa leo utaipata kesho kutwa the same time ndio utakuwa unaweza kuitoa hiyo pesa. That's why inamaanisha kwamba haikusaidii kwa emergency cases pesa kama hii. Pesa kama hii umeiweka kwa sababu ya kama yani hutaki kutumia pesa ovyo ovyo. In case unajua kuna wale watu ambao wakipigiwa simu tu kina Maureen, yeye nitumie pesa fulani anatuma, nitumie pesa fulani anatuma, na huna savings zozote. So hii inasaidia tu ile kwamba mtu aweke pesa yake intact, lakini pia still haikusaidii ati in a way that utakaa nao miaka 2. No, it's only 6 months, na licha kwa 6 months peke yake, the other thing disadvantage yake ni kwamba hata mtu akitaka ama ukiwa unataka kutoa pesa at any time unaweza ukaitoa na itatoka within 48 hours. Ni somo rahisi sana leo na ni somo ambalo watu wengi wanalijua na ni somo ambalo watu wengi tayari walikuwa wanalifahamu na wanafahamu nalo, lakini kwa sababu mmoja wetu ameulizia, tusingeweza kudharau, lazima Tuliweke hapa ili tuweze kulisoma kwa pamoja, tunatuelewane kwa pamoja. Na it's your teacher KG Chipande ambaye anakwambia aweza kuwa wewe unalijua lakini mwenzako halifahamu. Wanasema ukijua huu haujui. It is what it is. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.